Hivi ni muda wa kutubu, muda wa kujitakasa, muda wa kujisafisha, muda wa kuacha uovu, muda wa kuambia watu waanze kujitakasa na kujisafisha, wajiweke tayari kwa ajili ya unyakuo. Bwana anarudi kuja kulichukua kanisa lake, na kanisa siyo jengo, kanisa ni wewe, mwili wako huo ndio kanisa. Maana imeandikwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nini maana ya hekalu? Hekalu ni nyumba ya Mungu. Mungu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu ni Mungu anakaa ndani yetu. Anasema, je, wewe Mungu anakaa ndani yako? Usifikiri kwamba hekalu la Mungu ni nyumba ile jengo ambayo tunakwenda kuabudu. Hekalu la Mungu ni mwili wako. Ugeuze mwili wako uwe hekalu la Mungu. Acha mapambo, acha kuweka vitu vya bandia, acha kumkosoa Mungu. Ukubali kuishi maisha matakatifu kama vile wale mitume na manabii walivyokubali kusulubiwa. Watu walikuwa wanakangwa kwenye mafuta, wanachomwa mikuki, wanapigwa mpaka Isaya alipigwa, alikatwa kwa msumeno. Petro alikataa kusulubiwa kama Yesu alivyosulubiwa, alisulubiwa kichwa chini miguu juu. Ni nani ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho sasa hivi? Bwana anasema tugeuke, tubadilike, tumrudie yeye. Anarudi upesi, anarudi upesi. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Yendereboboshataramas. Wana wa Mungu, geuka, mrudishe mioyo, rudisheni mioyo kwa Bwana. Ondoeni mioyo ya kijiwe, viburi, jeuri, kutokusikia, kutokutii, ondoeni. Pigeni magoti, rudini magotini, muombe Bwana rehema. Ndugu zetu wengi hawajaokoka, hawamjui Yesu. Sisi tupo huku tumekaa, watu wanaangamia, watu wanapotea. Mateso niliyoyaona, mateso niliyoyaona, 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 niliyoyaona. Mimi nilikuwa nalia tu, nalia, nalia, nalia. Wana wa Mungu, usije ukatamani kubaki siku hiyo. Usije ukasema kwamba dunia inaendelea. Dunia imekwisha, inakaribia mwisho. Bwana anarudi kulichukua kanisa lake. Je, atakaporudi atakukuta umezifua nguo zako? Atakukuta wewe umejiandaa? Atakukuta umejiweka tayari? Atakukuta umejibadilisha? Umemrudia yeye? Umempa moyo wako? Bwana anataka ugeuke. Anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Na yeye Yesu Kristo ndiye lango la kweli na uzima. Hakuna mwingine zaidi tutakayeweza kuokolewa, atakayeweza kutuokoa. Mkubali wewe ambaye hujamkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuokoe sasa, kwa maana yanayokuja hayavumiliki wala hayastahimiliki. Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo 24 ya kwamba hiyo dhiki haijapata kuwepo na haitakuwepo. Ni kweli, na maneno yale ni kweli na amina. Neno la Mungu linatimia, na yote yaliyoandikwa katika kitabu hiki, Biblia takatifu yenye vitabu 66, ni kweli na amina. Kila neno litakalotimia litatimia, kila neno litatimia kama alivyoandikiwa Yesu Kristo kwamba atazaliwa, atapita hivi, atapita hivi, atabatizwa, atahubiri, atakwenda sehemu hii, atakwenda sehemu hii, mpaka ikafika mahali akasulubiwa, akapata mateso, akafa, siku ya tatu akafufuka. Ndivyo yalivyokuwa maneno yalivyoandika manabii walivyotabiri, ndivyo ilivyokuwa. Haya yalivyoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, yote yaliyoandikwa kwa ajili ya siku za mwisho yanatimia, yanatimia, yanatimia. Tazama yale yaliyotabiriwa yote. Na sasa hivi Bwana anawafunulia watumishi wengi, watumishi wengi, watumishi wengi. Wengi wamenyamaza. Bwana anasema waambieni watu wageuke, wabadilike, waache kuiangalia dunia hii. Hii dunia na mambo yake yote yanapita. Angalia wewe baada ya kuondoka hapa duniani unaenda wapi? Wengine sasa hivi wanamtolea sadaka, sadaka za uovu. Mtu amepata fedha zisizo haki, anaenda kumtolea Mungu sadaka, anaenda kumtolea Mungu mafungu ya 10. Hizo sadaka zote ni uchafu na ni machukizo mbele za Mungu. Ndio maana unashangaa tubarikiwi wala tufanikiwi, kwa sababu tunatoa sadaka na zaka ambazo sio sahihi. Tunajidanganya wenyewe. Bwana anasema geuka. Wachungaji, wainjilisti, Mitume na manabii, muambie watu, waambie watu, wawaambie ndugu zao. Kuna watu wengi waliompokea Yesu Kristo, ndugu zao kuna wachungaji, ndugu zao kuna wainjilisti, ndugu zao kuna mitume, ndugu zao kuna walimu, ndugu zao ambao hawajaokoka. Wawaambie, wakikataa damu yao itadaiwa juu ya vichwa vyao. Damu yao isije ikadaiwa juu ya vichwa vyenu. Kwa nini itakwe damu yao kwenye mikono yenu wakati mna uwezo? Mimi nimeambiwa nikawaambie ndugu zangu, nikawaambie kila mahali nitakakokwenda niseme maneno haya ya kwamba Bwana anarudi upesi kuliko jinsi sisi tudhaniavyo. Yaani anarudi na atawakuta watu wako kama kawaida, kama mnavyoona sasa hivi, unavyoenda sokoni, unavyoenda stendi, unavyoenda mjini, unavyokuta watu wako kwenye mambo yao, wako kwenye mambo yao. Unakuta saa nyingine wahubiri wanahubiri, wainjilisti wanahubiri, hakuna mtu anayesikiliza wala kutega masikio. Ndivyo Bwana atakavyorudi, atakavyowakuta watu wako vile vile. Na maasi yanazidi kuongezeka, hata ukuta wengine wanaoa, wengine wanaolewa, wengine wako kwenye uzinzi, wako kwenye baa, wengine wako kwenye kulewa. Ndivyo Bwana atakavyorudi, atakavyowakuta watu wapo. Alisema, amesema anarudi upesi. Tuwaambie watu Yesu anarudi, unyakuo umekaribia, muda umekwisha, hatuna muda wa kupoteza. Mwana wa Mungu, sijui niwaambieje, sijui niseme nini. Mateso niliyoyaona yani hayavumiliki wala hayastahimiliki hata kidogo. Na sio kwamba unapumzika, yani unapigwa mpaka yani kama vile unataka kufa, bado unapigwa, unapigwa na yale yanayokupiga, wale wanaokupiga hawakuonei huruma. Hakuna huruma, hakuna huruma. Mwana wa Mungu, ugeuke sasa, ukubali kumpokea Yesu Kristo, ukubali kuishi maisha matakatifu, ukubali kuacha dhambi, ukubali kuzitubu dhambi zako sasa. Yamkini Bwana atakuokoa na uovu, atakuokoa na maangamizi na shida na dhiki kuu inayokuja kuikumba dunia. Bwana akubariki. Bwana anasema tugeuke, tumrudie yeye. Anarudi upesi, anakuja kulichukua kanisa lake. Alisema nitarudi, lakini watu wamesahau, wameiangalia dunia, wanaangalia vitu vyake vilivyoko katika dunia hii. Watu wanakimbilia fedha, wanakimbilia majumba, wanakimbilia mali, wanajua labda hivi vitu ndivyo vitakavyokuokoa, vitakavyowaokoa. Hakuna kitakachokuokoa hata kimoja kama hauna Yesu ndani yako. Hivyo vitu vyote ni bure kabisa, ni bure, ni bure, ni bure, ni bure. Wapo wengi ambao walishaondoka, walikuwa matajiri, walikuwa na mali nyingi, wako kuzimu, wanateseka, wanaomba hata sekunde mbili waje duniani wachukue mali zao zote, wazipeleke kwa watumishi wa Mungu, wakajenge makanisa, wakasaidia yatima na wajane, lakini hawawezi kwa maana walikwisha kuchelewa. Mimi na wewe ambaye tuna pumzi leo hii tunapumua, unausikia ujumbe huu, ukawaambie ndugu zako, nawe utubu, uangalie, urekebishe njia zako, ingia magotini. Hata kama usijihesabia, akiingia magotini, muulize Bwana, hivi Baba, toka niokoke mpaka leo hii niko sahihi? Niko sawa kweli? Natembea na wewe? Niko katika njia zako? Mwambie Yesu, je, Yesu, hivi kweli uko ndani ya moyo wangu au ninakuabudu tu kwa kinywa? Maana imeandikwa, watu hao wananiabudu kwa midomo tu, ila mioyo yao iko mbali nami. Ndivyo sasa hivi kanisa la leo lilivyo. Wewe jitafakari, jiangalie, tubu dhambi zako, acha uovu, acha matendo maovu, mkaribishe Bwana ndani yako, maana yeye anasema ukimwalika anabisha hodi, ukifungua ataingia ndani yako, ataishi na wewe, atakuongoza, atakulinda, atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mateso niliyoyaona hayavumiliki wala hayastahimiliki na kuelezeka hayaelezeki. Yaani watu walikuwa wanapigwa, mimi nilichokuwa nafanya nilikuwa nalia tu. Ndio nilipotolewa hapo nikaenda kuonyesha huyo binti ambaye alikuwa anapigwa, anapigwa, amepigwa mpaka ngozi yake imebadilika, amekuwa kama mweusi, kama vile amekata roho, lakini roho bado anapumua. Bado wale watu walipoona anapumua wakaendelea kumpiga, wakaendelea kumpiga, amepigwa. Wana wa Mungu, tusifanye mzaha. Unyakuo umekaribia na Yesu anarudi, anarudi muda sio mrefu. Anarudi, anarudi. Yaani kitendo cha kufumba na kufumbua, hamtawaona wana wa Mungu, watakuwa hawapo tena katika dunia hii. Makosatayandorobosika. Yesu Kristo, Bwana wa Bwana, mfalme wa falme, uturehemu na utusamee dhambi zetu na maovu yetu. Ninawaambia wana wa Mungu, msikubali, usikubali, usikubali ndugu yako, mtoto wako, uzao wako, mume wako, mke wako, watoto wako, wajukuu na ndugu zako kubaki. Usikubali. Waambie, waambie, atakaye kutukana akutukane, atakaye kudhihaki akudhihaki, atakaye kudharau akudharau, lakini umwambie, na utakayeona na tenda matendo maovu mwambie kwamba haya hayatakiwi, kwa maana ukiyafanya haya utakuwa ni machukizo, ni kitu cha kuchukiza mbele za Bwana, utakuwa unamkasirisha Bwana.
Utamfanya Bwana achukie, aufiche uso wako, aufiche uso wake usiuone. Waambie watu Yesu anarudi, waokoke, wabadilike, wageuke. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe wangu ndo huo. Bwana anasema tumrudie yeye. Wanawake, muache mapambo, mbaki na nywele zenu za asili, mfunike vichwa mnapokwenda mbele za Bwana. Muache mapambo. Waliofunga vizazi, mfungue vizazi, muondoe hizo njiti, muondoe hayo mavidonge, hayo masindano, muache. Mtubu kwa ajili ya hayo mambo mliofunga, mfungue vizazi vyenu. Muombeni Bwana yeye. Ukimwambia Baba, naomba uzuie uzazi nisizae sasa hivi, anafunga uzazi wako, uzai mpaka utakapomwambia Baba, naomba ufungue. Usiweke vitu ambavyo vimetengenezwa katika dunia hii, ni machukizo mbele za Bwana. Hamjui heleni kucha, yani vitu vingi ambavyo havijatokana na Mungu ni machukizo mbele zake. Tunamkosoa Mungu kwa vitu vingi. Watu wamevaa, wanaona wamevaa hereni, wamevaa mikufu, wamevaa cheni, wamevaa bangili, wamevaa vitu gani, lakini hivyo ni nyoka. Mtaliona hili baada ya unyakuo. Ninawaambia wana wa Mungu, msipokubali kugeuka sasa hivi, mtayaona haya ninayoyasema, mtayaona haya yaliyoandikwa. Sasa hivi neema ipo, tumepewa pumzi ya kuiona siku ya leo, tukubali kugeuka. Nyie mlio wenye chuki, uliyeweka watu moyoni, unayedaiwa, unayenena uongo, unayesema uongo, unayesengenya, acha, tubu dhambi zako, umwangalie Yesu Kristo, umwalike Yesu Kristo, mwambie Yesu nakukaribisha ndani ya maisha yangu, ndani ya moyo wangu. Amesema kabisa dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu nitazisafisha, itakuwa nyeupe kama theluji. Atakutakasa Bwana Yesu kwa damu yake, ukimrudia yeye, ukimrudia kwa moyo wako wote na kumtumikia kwa moyo wako wote na kumtumaini kwa moyo wako. Usiangalie vitu vya dunia hii, usiangalie fedha, ukubali kufa kwa ajili ya imani, kwa ajili ya Yesu Kristo. Usikubali kufa kwa ajili ya fedha, usikubali kufa kwa ajili ya mali, usikubali kufa kwa ajili ya watoto au nyumba. Kubali kufa kwa ajili ya Yesu Kristo peke yake, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Angalia wale mitume walikubali kupigwa. Stefano alipigwa, lakini bado alikuwa anaombea rehema, anaombea Baba wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Ndiye wewe sasa hivi unashindwa nini kusimama? Waambie ndugu zako, hata wakikutenga, hata wakikutukana, hata wakikutoa, wakikwambia toka katika familia yetu hatukujui, waambie ili damu zao ziwe juu ya vichwa vyao. Watakapo yakutana na hayo wataambiwa kabisa, mliambiwa okokeni, mpokee Yesu Kristo, maana hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna jina jingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo ila jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, mtafuteni Bwana sasa, kwa maana anapatikana. Mtafuteni Bwana kwa maana anapatikana, anapatikana. Utakapomuita ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema, sikilizeni. Anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kutenda haki na azidi kutenda haki, mwenye mtakatifu azidi kujitakasa. Jitakaseni, Bwana anarudi. Ndugu zangu, unyakuo umekaribia sana sana kuliko sisi tudhanivyo. Anakuja, ameniambia, anasema nitazama, naja upesi, naja upesi, naja upesi na ujira wangu mkononi. Kawaambie, nami nimewambia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Bwana Yesu awabariki. Ujumbe wangu niliopewa na Bwana ni huo, wana wa Mungu. Tugeuke, tubadilike, tutubu dhambi, tumrudie Bwana. Kama kuna mmoja wenu alikuwa bado hajaokoka na amesikia ushuhuda huu, amesikia ujumbe huu, unaweza ukarudia sala hii nawe ukampokea Yesu Kristo ili uwe mmoja kati ya wale watakaonyakuliwa katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaanza kurudia, sema: Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba Yesu Kristo unisamehe dhambi zangu zote na maovu yangu yote niliyokutenda kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Naomba Bwana Yesu, kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote, nakataa machifu na kazi zao zote, nakataa uchawi na kazi zao zote. Ninakupokea wewe Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Miliki nafsi yangu, miliki ufahamu wangu, akili zangu na kumbukumbu zangu na maisha yangu yote kuanzia sasa na hata milele. Bwana Yesu, asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Kwa kunipokea na kunikubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Asante kama umeirudia sala hii kwa imani. Amini umeokoka. Bwana ataendelea kulinda. Ishi maisha matakatifu. Tafuta kanisa la watu waliookoka wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, ambayo madhabahu hiyo ina roho wa Bwana. Muombe Bwana atakuongoza na kukupeleka katika madhabahu ambayo yeye yupo na anaendelea kusema na watu wake na kondoo zake. Bwana Yesu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Mungu, unyakuo umekaribia. Tubuni, jitakaseni, jiandaeni. Rejeeni nyie mliopotea, mlioko nje ya ufalme wa Mungu. Bwana anawapenda. Hataki hata mtu mmoja apotee. Ndio maana Bwana anatoa ujumbe, anawafunulia watumishi wake mambo mbalimbali yanayokwenda kutokea hapo mbeleni. Kwa hiyo anataka tujiandae, tujitakase, tujiweke tayari kwa ajili ya kuondoka. Kumbukeni sisi wanadamu hapa duniani sio nyumbani kwetu, sisi ni wasafiri, tunaondoka hapa duniani, tunapita tu. Nyumbani kwetu ni mbinguni, na njia na lango la kuenda kumuona Baba yetu aliye mbinguni ni Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Aliimwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu. Kumbuka ni upendo wa namna gani ambao alitupenda sisi, ambao hata tulikuwa hatumjui wala hatuna hata habari naye, lakini alitupenda akakubali kumwaga damu yake kwa ajili yetu. Kwa nini sisi tunachukiana? Kwa nini sisi hatuambiani habari za wokovu? Hatuambiani habari za kuacha dhambi? Kwa nini sisi hatupendani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom, shalom. Mungu awabariki. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa milele. Amina.